Na mtazamaji, serikali sasa inaandaa mswada mwingine wa fedha utakaokusanya takriban shilingi bilioni 150 kujaza mapengo yaliyoachwa baada ya kuangushwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Waziri wa Fedha John Mbadi sasa anasema kwamba mapendekezo hayo yatahusisha kurejeshwa kwa pendekezo tata la ushuru wa mazingira utakaozuia uagizaji wa bidhaa kutoka ughaibuni. Na kama anavyoarifu Emmanuel Tony kwamba serikali inasema imelazimika kutafuta fedha zaidi kuwalipa walimu na kufadhili masomo ya vyuo vikuu humu nchini.
Baadhi ya mapendekezo hayo yaliyokuwa ndani ya mswada wa fedha tatu wa mwaka 2024 sasa yanafanyiwa ukarabati wa dakika za lala salama kabla ya kurejeshwa tena bungeni. Waziri wa Fedha John Mbadi ameiambia runinga ya Citizen kwamba tayari kuna takriban vipengee 50 ambavyo vinaandaliwa na wizara yake.
And they brought about 53 suggested amendments. And these 53 have now been reduced after my discussion with them to about 49.
Miongoni mwa mapendekezo hayo ni pendekezo tata la kuzuia uagizaji wa bidhaa maarufu Eco Levy ambayo serikali inasema lazima ipite ili kuimarisha viwanda nchini.
Eco levy has some meaning, so we will just make sure that they are levied on those items which pollute the environment. Issues that are contentious, like sanitary pads, etc., those ones will leave out.
Sisi kama bunge tunangoja kuona mapendekezo ambayo wao wanafanya, kujua kusema ya kwamba basi tunahitaji kiwango hiki cha fedha ambacho tunahitaji kufanyia hivi, na basi kama executive ama kama serikali kuu wanafikiria kwamba kitatoka mahali fulani.
Hapo awali mashirika ya kimataifa yakiwemo Coca-Cola yalipinga mapendekezo hayo ya kuweka ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa za kuagiza. Wakati huo kampuni hizo zilitishia kufunganya virago na kuondoka nchini. Katika harakati hizi, serikali inasema itakusanya takriban shilingi bilioni 150 inayosema itasaidia kuwalipa walimu, kuwalipia karo wanafunzi wa vyuo vikuu, kulipa mishahara ya madaktari na kufanya maendeleo bila kukopa. Rais William Ruto alipunguza bajeti yake kwa shilingi bilioni 177 na kutangaza kukopa shilingi bilioni 169 ili kufunga mwanya ulioachwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.